Nakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika somo hili ambalo tumeendelea kujifunza, ambalo Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha. Na leo ni sehemu yetu ya 13, tukiendelea kujifunza kanuni za maisha ya ushindi. Na kanuni ambayo tunajifunza wakati huu, kanuni inayosema tumaini katika Kristo ama tumaini katika Bwana. Na Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha hatua kwa hatua kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 12, na leo ni sehemu ya 13. Na ninakukaribisha katika sehemu hii ya 13 ili tukajifunze tena pamoja sawasawa na kusudi lake. Basi kabla hatujaanza, naomba tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakutukuza. Asante kwa upendo, fadhili na rehema zako. Asante kwa huruma zako. Asante e Bwana kwa ajili ya siku hii nyingine ambayo umetupa kama zawadi. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu wanasoma na kufuatilia mafundisho haya popote walipo. Asante kwa ajili yao, lakini zaidi ninaomba e Bwana kwa ajili yao. Unajua haja za mioyo yao, unajua kiu walio nayo katika neno lako. Basi ninaomba Mfalme wa amani, kutana nao, endelea kufungua macho yao na masikio yao ya ndani, endelea kutana na haja zao zaidi, ukiwavusha wanapoendelea kukutumaini na kutegemea wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana ukatufundishe sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na kusudi lako, ili tukazidi kukua jinsi vile upendavyo wewe. Katika jina lako Mungu wangu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupa. Sasa kama ilivyo ada, nikukumbushe tu, chukua daftari, chukua Biblia yako, chukua peni, tuwe tayari kuingia darasani. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo, tunaendelea kujifunza kanuni za maisha ya ushindi. Na safari hii tunaendelea kujifunza kanuni tuliopewa, ilikuwa ni kanuni ya pili ambayo inasema tumaini katika Kristo, ama tumaini katika Bwana, ama kumtumaini Bwana kama kanuni mojawapo ya kutusaidia katika maisha yetu ya ushindi ama maisha yetu ya imani. Tunapoishi katika ulimwengu huu, tunapita kwenye mengi, changamoto nyingi. Sasa Mungu Roho Mtakatifu amekusudia na ameziweka kwenye neno lake takatifu ndani ya Biblia takatifu kanuni mbalimbali za kutuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda sawasawa na alivyotuita. Na kanuni mojawapo ni hii ambayo ameendelea kutufundisha juu ya kumtumaini yeye, juu ya kumtumaini Mungu. Sasa leo ni sehemu yetu ya 13. Ni sehemu ya 13. Kwa hiyo tumeanza safari ndefu kidogo ya sehemu 12 zilizotangulia. Na ningetamani nikurudishe kidogo nyuma ili kukukumbusha, maana ni muda mrefu kidogo tumekuwa tukijifunza haya, na ili sasa huku tunakoenda uweze kupata msingi mzuri wa kukusaidia, kwa sababu tunakaribia sasa kuangalia zile sababu zinazofanya tuseme kumtumaini Mungu ni kanuni mojawapo ya maisha ya ushindi. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Kama unakumbuka, tunapozungumzia kumtumaini Mungu ama tunapozungumzia tumaini katika Bwana ama tunapozungumzia tumaini katika Kristo, tulisema ni kanuni mojawapo ya ushindi. Kwa nini? Kwa sababu unapotumaini Mungu anahusika na maisha yako. Na pale tulipoanza mwanzoni kabisa, kama unakumbuka, tuliangalia maneno ambayo Mfalme Daudi aliyasema alipokuwa kwenye kipindi kigumu sana. Alipita kwenye wakati mgumu, alifikia mahali ya kukata tamaa, alifikia mahali ambako moyo wake ulifadhaika. Lakini wakati uko katikati ya hayo mazingira magumu, akakumbuka kitu muhimu sana. Tulisoma Zaburi ya 42 mstari wa 5, ama mstari huo huo upo katika Zaburi ya 42 mstari wa 11, ama Zaburi ya 43 mstari wa 5. Ni maneno hayo hayo ambayo alituonyesha akisema, nafsi yangu kwa nini kufadhaika ndani yangu? Akizungumza na nafsi yake akiambia, nafsi yangu kwa nini kuinama ndani yangu? Alikuwa anajaribu kuiambia nafsi yake kwa nini imeamua kuinama. Akaikumbusha nafsi yake akaiambia imtumaini Mungu. Sasa tukajifunza kwamba kumbe kuna kitu hapo katika kumtumaini Mungu, kwamba unapomtumaini Mungu inakusaidia kwenda mbele zaidi. Kwa maana gani? Ukiangalia haya mazungumzo aliyokuwa nayo Mfalme Daudi wakati anaizungumzisha nafsi yake, inaonyesha kabisa kwamba alipokuwa anaiambia nafsi yake mtumaini Mungu, alikuwa anaipa nafsi yake namna nyingine ya kusonga mbele. Maana yake ilishakata tamaa, ikarudi nyuma. Na kama unakumbuka sasa, tukasema kutumaini tukasema ni ile hali ya nafsi. Tulisema kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Ndio maana ambayo tulianza nayo kabisa, kama unakumbuka, juu ya kutumaini. Na ndio tukasema aha, basi ndio maana Mfalme Daudi akaizungumzisha nafsi yake akiwa katikati ya magumu, akiwa katikati ya mazingira magumu sana, akaisemesha nafsi yake, akaambia nafsi yangu, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu mtumaini Mungu. Maana yake yako matarajio mema kuhusu mambo yajayo ambayo alikuwa nayo, na alijua akimtumaini Mungu ipo siku Mungu atajibu yale anayoyatamani. Lakini sasa wakati tunaangalia hiyo maana ya kutumaini, tukasema yako mambo yanayowezesha kutumaini kwetu. Kama unakumbuka, tulisema yako mambo yanayowezesha kutumaini kwetu, na hayo mambo tuliangalia mambo matatu muhimu yanayowezesha kutumaini kwetu. Tuliangalia jambo la kwanza linalowezesha kutumaini kwetu, tukasema ni ile moyo thabiti. Ni lazima kuwa na moyo thabiti. Ukisoma Warumi 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Warumi 5:1 mpaka 5, aliwaambia hivi, mstari wa kwanza na wa pili aliwazungumzisha kwa habari ya kufurahi katika tumaini walilo nalo. Aliwaambia basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na imani kwa Mungu. Alafu akamwambia kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa pili ambaye katika yeye tumepata kwa njia ya imani kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Nakumbuka. Sasa mstari wa tatu ndio tukaona kuna kitu muhimu sana alikisema hapo. Alitupa mtiririko fulani hivi mzuri wa kutupeleka kwenye kusimama katika kufurahi hata katikati ya dhiki. Angalia alichokisema mstari wa tatu. Alisema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia. Aha, akaambia mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Alafu akaambia kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Alafu akaambia kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Tukasema aha, kwa kumbe moyo ukiwa thabiti ndio tunaweza kutumaini. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo linategemeza mtu kuweza kutumaini ni moyo wa mtu kuwa thabiti. Na tukaangalia sifa za moyo thabiti. Tukajifunza kwa ndani sifa za moyo thabiti. Tukasema kuna moyo mkamilifu, kuna moyo mkunjufu, moyo mwaminifu, moyo mtiifu, moyo mweupe, moyo mnyofu. Tuliangalia hizo sifa kwa kina sana. Tukasema moyo ukiwa na sifa hizo unakuwa ni moyo thabiti, na ukiwa thabiti utakuwezesha, utategemeza ile hali ya nafsi yako inapotarajia mema. Tukaangalia jambo la pili, tukasema ni kuamini. Lazima mtu aamini. Ukiamini ndipo unaweza kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lilituambia hivi, lilituambia katika Warumi 15, Warumi 15 mstari wa 13. Warumi 15:13 ilituambia hivi, basi Mungu atumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Alafu akamalizia akasemaje? Mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Umeona, amewaambia Mungu wa amani awajaze furaha yote, awajaze tumaini katika kuamini. Kwa hiyo kumbe wanapoamini ndiko wanaweza kuendelea kutumaini. Mungu Roho Mtakatifu akatufundisha kwa kina sana. Hata tulipoangalia Waefeso, tuliangalia maneno ya Paulo ambayo aliyasema katika kanisa la Efeso, Waefeso 3 mstari wa 12, 11 na 13. Maana yake mstari wa 11 mpaka wa 13. Ukiangalia mstari wa 12 alisema hivi, katika yeye, aliposema katika yeye alimaanisha Bwana Yesu, akasema tunao ujasiri na uwezo kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Umeona? Kwa hiyo akatufundisha kwamba tunaweza kukaribia kutumaini kwetu kwa njia ya kumwamini. Tukasema kitu kimojawapo kinachowezesha hali ya nafsi kutarajia mema, ukiacha moyo thabiti, lakini pia tukazungumzia kuamini. Na jambo la tatu, kama unakumbuka, tukasema ni imani iliyo thabiti. Kwa hiyo tulisema moyo ulio thabiti, tukasema jambo lingine ni kumwamini, na jambo la tatu tukasema ni imani iliyo thabiti. Kwa nini? Kwa sababu imani ndani yake imebeba kutumaini. Kwa sababu ndani ya imani tunajua kabisa kabisa maana ya imani ambayo tulipewa katika Waebrania 11 mstari wa kwanza ni ile hali ya kuwa na hakika ya jambo ambalo liko mbele, na pia ni bayana ya kile unachokitarajia. Sasa kama ni hakika ya kile ambacho unakisubiria na kutumaini ni ile hali ya nafsi inayotarajia jambo, ndio tukasema aha, kwa hiyo kumbe ndani ya imani kuna maana Ya kutumaini. Kwa hiyo ukiwa na imani utaweza kutumaini. Sasa baada ya hapo ndio tukarudi sasa kuangalia ndani zaidi katika maana ile tuliojifunza ya kutumaini. Tukasema sasa, kumbe tunaposema kumtumaini Mungu, maana yake ni ile hali ya nafsi ya mtu mwenye moyo thabiti, wenye imani katika Bwana, ambaye ana matarajio mema kuhusu mambo yajayo, akimwamini Mungu kwamba yale anayoyatarajia atayafanya sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo tukachukua yale mambo matatu yanayotegemeza kutumaini kwetu, tukayaweka ndani ya ile maana tuliyopewa, tukapata maana ya kumwamini Mungu. Sasa baada ya hapo tukaangalia sasa njia mbalimbali za kunisaidia, za kukusaidia kudumu katika kumtumaini Mungu. Na tukasema njia ya kwanza ni kuwa watakatifu, kama unakumbuka. Tukasema njia ya pili kumcha Bwana, na njia ya tatu tuliyojifunza ambayo ilikuwa ni muhimu pia ni kutenda mema, ambayo hiyo ndio ilikuwa sehemu yetu ya 12. Sasa leo ngoja tuendelee mbele kidogo. Leo tuendelee mbele. Andika njia ya nne inayoweza kukusaidia kudumu katika kumtumaini Mungu. Yaani ukiacha kuwa mtakatifu, kumcha Bwana, kutenda matendo mema, lakini pia kuna njia nyingine ambayo Mungu ametupa ya kutusaidia kudumu katika kumtumaini. Na njia hiyo inasema kuwa na upendo wa Mungu. Maana yake ni nini? Ukiwa na upendo wa Mungu utaweza kudumu katika kumtumaini Mungu, kuwa katika upendo wa Mungu. Lengo sio kujifunza juu ya upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni somo pana sana, lakini kuna kitu hapo tunatamani tukichukue katika maana ya upendo wa Mungu kitusaidia. Sasa hebu tafakari, pata muda wa kutafakari kile kitendo tu cha kupenda, ile tu kitendo tu cha kupenda. Katika upendo ni lazima kuna kutumaini. Unapopenda ni lazima kuna kuamini. Yaani unayempenda unamwamini, unamjali, unayempenda utamtumaini. Yaani ukishaingiza tu upendo unakuta haya mengine yote sasa yanaletwa pamoja. Sasa hakuna aina nyingine yoyote ya upendo tuliopewa. Upendo ni mmoja tu, upendo wa Mungu ndio tunaotakiwa kuwa nao. Sasa ukiwa na huo upendo wa Mungu ndani yako, ukiwa na huo upendo wa Mungu ndani yako, utaweza kutumaini. Utaweza kutumaini. Kwa nini? Hebu fungua neno la Mungu, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 7, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 7 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi, linasema upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Hizo ni sifa za upendo. Sasa nimechukua huu mstari wa 7 ili uone kitu hapo. Amesema huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Umeona eh? Kwa hiyo ndani ya upendo unaweza kutumaini. Anasema huamini yote, hutumaini yote. Maana yake ukiwa na upendo utaweza kutumaini. Utaweza kumwamini yule Mungu unayemtumaini. Utaweza kumwamini yule Mungu unayemtumaini. Kwa nini? Kwa sababu una upendo wa Mungu ndani yako. Ndio maana mstari wa 13 akasema basi sasa inadumu. Angalia alichosema, imani, alafu akasema tumaini, alafu akasema upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Maana yake ni nini? Kwenye upendo haya mengine yote yanafunguliwa. Ukiwa na upendo utaweza kutumaini, utaweza kuamini. Unayempenda utaweza kumtumaini, utaweza kumwamini, utamjali yule unayempenda. Sasa ukiwa na upendo wa Mungu, upendo wa Mungu unakufungulia sasa uwezo wa kuweza kudumu katika kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu unajua ipo siku Mungu nimpendaye, Mungu anipendaye atafanya lile nililomuomba, lile nililolitumaini atalifanya. Kwa nini? Kwa sababu ninampenda Mungu na Mungu ananipenda. Yaani ukishajua kwamba kuna huo msingi wa upendo, hautatahayarika unaposubiri, hautaona Mungu kakuacha, kwa sababu wako watu wengi wa Mungu wanakata tamaa kwa sababu wanaamini eti Mungu amewasahau. Wengine wanaamini eti Mungu amewaacha. Wengine wanaamini eti Mungu hahusiki na maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu wametindikiwa tu katika upendo wa Mungu. Wakijua upendo wa Mungu watafahamu hata katika Magumu na shida na yale wanayoyapitia, bado Mungu yuko pamoja nao na Mungu anawazia mema. Neno la Mungu linasema Mungu wala hafikirii kuwatesa watu wake, wala hafikirii kuwafanya watu wake wapite kwenye magumu. Mungu anawakusudia yaliyo mema watu wake. Kwa hiyo hata kama unapita kwenye changamoto, kumbuka hili, mtu wa Mungu, Mungu bado anakupenda. Kwa hiyo upendo wa Mungu utakusaidia kukushikamanisha hapo. Hebu fungua kitabu cha Yuda. Fungua kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 21. Yuda 1:21. Neno la Mungu linasema, jilindeni katika upendo wa Mungu. Alafu akasema huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Sasa natamani urudi kwenye huu mstari taratibu uone. Anasema jilindeni katika upendo wa Mungu, alafu akasema huku mkingojea. Anaposema huku mkingojea, maana yake huku mkitumaini. Kwa nini? Kwa sababu kutumaini ni ile hali ya nafsi inayotarajia jambo fulani, inayotarajia jambo jema. Sasa anaposema huku mkingojea ni sawa anasema huku mkitumaini. Lakini sasa angalia alichotangulia kutusema, jilindeni katika upendo wa Mungu. Maana yake ni nini? Ukijilinda katika huo upendo wa Mungu ndipo utaweza kungojea. Usipojilinda katika upendo wa Mungu hautaweza kungojea. Maana yake itafikia wakati utakata tamaa, itafikia wakati utaona Mungu amekuacha, itafikia wakati utaona Mungu amekusahau, itafikia wakati utaona Mungu hakusikii, utaona Mungu yuko mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hujangojea, hujavumilia na haujajilinda katika upendo wa Mungu. Lakini ukibaki katika upendo wa Mungu, hata katika gumu lile unalolipitia, utasema hakika Mungu yuko pamoja na mimi. Hautakata tamaa, hautarudi nyuma, hata kama mazingira yanayokuzunguka yanakuonyesha kwamba hapa huwezi kuvuka, hapa huwezi kufanikiwa, bado utakumbuka kwamba yupo Mungu. Utakumbuka yuko Mungu anayenipenda, yuko Mungu anayenijali. Ndio maana hapa neno la Mungu linasema jilindeni katika upendo wa Mungu, maana tukikaa katika ule upendo wa Mungu ndipo tutaweza kungojea, ndipo tutaweza kutumaini. Hebu angalia Warumi. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Utaona neno la Mungu linasema hivi. Fungua Warumi 5:5. Utaona neno la Mungu linasema hivi, na tumaini halitahayarishi. Twende taratibu. Anasema tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Msikilize Paulo hapa kwa makini sana. Aliwatahadharisha akiwaambia tumaini alitahayarishi, baada ya kuwaelezea mtiririko mzuri sana wa kuwapeleka kufurahi hata katika dhiki. Ukirudi katika mistari ya nyuma utaona, ukianzia ule mstari wa 3 utaona anawaambia kwamba wanatakiwa kufurahi hata katika dhiki. Kwa nini? Kwa sababu dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na saburi kazi yake ni uthabiti wa moyo. Alafu akaambia kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Huo ni mstari wa 4. Sasa mstari wa 5 ndio akaambia na tumaini halitayarishi. Maana yake tumaini halifedheshi. Maana yake tumaini halikuweki katika hali ya tahayari, halikuweki katika hali ya fedhea, haliweki katika hali ya aibu. Tumaini kazi yake ni kukusaidia kubaki ukiamini. Sasa ona alichosema. Anasema na tumaini halitayarishi. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu. Maana yake lile pendo la Mungu sasa ndio linatuwezesha kuamini yote, ndio linatuwezesha kutumaini yote, kwamba hata katika hali ya dhiki tunaweza kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu tunakumbuka yupo Mungu anayetupenda, yupo Mungu anayeshughulika na maisha yetu, yupo Mungu anayetujua. Yaani ukishaanza kukumbuka hilo, utaelewa kabisa hata haya mazingira ninayoyapitia ni ya muda tu. Hii hali ya dhiki ninayoipitia ni ya muda tu, kwamba si jambo la kitambo cha muda mrefu, bali ni kitambo cha muda mfupi, na yuko Mungu pamoja na mimi hata katika hali hii ya maumivu ninayopitia. Mungu yuko pamoja na mimi hata katika changamoto hii ninayopitia. Unajua kabisa, na utaendelea kuwa na furaha. Kwa nini? Kwa sababu tumaini halitayarishi. Na Mungu Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, akusaidie sana, akusaidie sana. Yaani nasisitiza hili kwa sababu wako watu wengi sana wamelipoteza tumaini lao mbele za Mungu kwa sababu wamepoteza upendo walio nao kwa Mungu.
Ukiwa na upendo wa Mungu ndani ya moyo wako ndipo utaweza kutumaini. Ndio maana Paulo amesema tumaini halitayarishi. Kwa nini? Kwa sababu pendo la Mungu limeshakwisha kumiminwa mioyoni mwetu. Kwa hiyo hilo pendo ndio linalotusaidia sasa kuvumilia yote. Hilo pendo ndio linalotusaidia sasa kumtegemea Mungu na kumwangalia Mungu kama kimbilio na msaada wetu. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana sana, mtu wa Mungu, uweze kusimama katika kumpenda Mungu. Mungu akusaidie sana. Sasa hebu ngoja nikushirikishe jambo lingine. Andika njia ya tano ya kukusaidia kudumu. Njia ya tano ya kukusaidia kudumu katika kumtumaini Mungu. Njia ya tano. Tukasema ya kwanza ni kuwa watakatifu, kumcha Bwana, tukasema kutenda yaliyo mema, lakini pia tumetoka kujifunza sasa hivi kuwa na upendo wa Mungu na kusaidia kudumu katika kumtumaini Mungu. Lakini ya tano, njia ya tano inaweza kukusaidia ni kumtumikia Mungu. Yaani kuyatoa maisha yako kumtumikia Mungu, na yenyewe inakusaidia kudumu katika kumtumaini Mungu. Ukimtumikia Mungu unadumu katika kumtumaini Mungu. Hebu angalia Kutoka 20, Kutoka sura 20 mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao na hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tamani uone mstari huu kwa sababu kuna kitu muhimu sana, kitu muhimu sana ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka ukione hapo. Mungu amesema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia. Yaani chochote kile, hajatupa orodha. Maana yake aliposema usivisujudie, maana yake viko vingi. Usivitumikie, maana yake viko vingi. Kwa hiyo vyovyote vile, chochote kile, namna yoyote ile, usikitumikie wala kusujudia, maana yake mtumikie na kumsujudia Mungu peke yake. Sasa ukimtumikia na kumsujudia Mungu peke yake, Mungu anakubariki. Mungu anahusika na maisha yako. Ndio maana ukisoma katika Kutoka 23, ukisogea mbele kidogo, katika hiyo Kutoka 20, nenda mbele kidogo, nenda sura ya 23, alafu usome mstari wa 25. Utaona neno la Mungu linasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa ukimtumikia Mungu, ametoa condition hapa, amesema yeye atabariki chakula, yeye atabariki maji, na anapobariki maji, anapobariki chakula, ataachilia uzima na uponyaji. Sasa nachotamani uone hapo ni nini? Msingi wa haya yote aliyoyasema ni kwa sababu umemtumikia. Kwa hiyo unapomtumikia, ukiacha tu kwamba unashikamana na Mungu unayemtumikia, Mungu anakuwa sehemu ya maisha yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe, lakini pia atahusika na maisha yako, lakini pia atakupigania. Kwa hiyo unapomtumikia Mungu atahusika na atakuwezesha unapotumaini. Mtu wa Mungu, hebu nikutie moyo. Usiache kumtumikia Mungu kwa sababu unapita kwenye mazingira magumu. Wako watu wengi waliorudi nyuma na kuiacha imani kwa sababu wako kwenye changamoto, wanapita kwenye hali ya dhiki, wanapita kwenye tabu, wanaona kwamba hawastahili, wamebakia ni watu wa kuhuzunika na kulalamika. Lakini leo Mungu Roho Mtakatifu anakukumbusha, kama unamtumaini Mungu atajibu haja za moyo wako. Hata kama hauna kazi, bado anakuita umtumikie. Hata kama unapita kwenye hali fulani ngumu, bado anakuita umtumikie. Maana unapomtumikia Mungu unazidi kudumu, unazidi kudumu katika kumtumaini. Maana yake utabaki ukiendelea kumtumaini. Kwa nini? Kwa sababu unamtumikia Mungu atakayejibu haja za moyo wako. Mungu Roho Mtakatifu akusaidie sana, mtu wa Mungu. Akusaidie sana ili uweze kuishi maisha yanayompendeza na yeye pekee ahusike na maisha yako. Asante sana kwa kufuatilia, asante sana kwa kujifunza pamoja nasi. Hebu leo tuishie hapa. Tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu. Ninakusihi Roho Mtakatifu, yale uliyotufundisha akapata kibali ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu, ili tukadumu katika kukuishia wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kusikiliza. Asante, tutaonana tena sehemu ya 14. Amen.